Wakati wa unyevunyevu ama nani majimaji kwenye reli huwa kuna slippage. Sasa locomotive zile lazima ziwe na mchanga, zitamwaga mchanga kuziwezesha kupata traction power kubwa wakati wa uendeshaji. Hii, Mheshimiwa Rais, ni sehemu ya refueling kwa maana kama ya magari ya watu watakao kuwepo hapa na zile shunting locomotive ndogo ndogo. Kwa hiyo ni facility kwa ajili ya kuwezesha. Mheshimiwa Rais, tangulia kusema ya mabehewa yetu. Ukarabati wa mabehewa yetu, kwa mabehewa yakitembea kuna muda kama ikifikisha
Mheshimiwa Rais, ili treni iweze kutembea lazima pawe na surface contact kati ya wheel na reli yetu. Isipokuwepo, maana yake una compromise safety. Kwa kama ikifikia tunaweza kuitumia hii mashine ya kuongeza safety na comfortability ya mtu anayetumia treni. Mheshimiwa Rais,
Inaweza kuchongwa mara ngapi?
Magurudumu tuna ama kama gurudumu litatembea kilomita milioni 2.5, hata kama halitaonyesha udhaifu, lazima ulitoe, ubadilishe na weke gurudumu la juu. Workshop yetu ya ukarabati wa mwisho, na sheria hivyo hivyo kuna muda wa kutembea, na ikifikia matengenezo na hii, Mheshimiwa Rais, mfumo wetu wenyewe utakuwa una dictate ikitokea haujafanya ukarabati, mfumo wenyewe utakupa kadi ndio kwamba endelea kwa muda mfupi, na mwisho utatoa reli na utatolewa kwenye mfumo. Naomba nikushukuru kwa upande wa workshop, lakini tuna video ndogo itakuonyesha hatua za kuloa. Rais, tunaomba sisi. Mheshimiwa Rais, hii ni safari yetu ya kwanza. Ulituelekeza wakati wa uzinduzi wa treni zetu za abiria, na kama safari ya kwanza ya tani 500 kapasi ya njia hii. Sasa tutaendelea kuongeza hadi kwenye upande wetu wa na tukafikia mpaka treni uzoefu wa kilomita 2, kwa maana ya treni moja ikabeba makasha 200 mpaka 300 kwa treni moja.
Kusafirisha kwa njia ya barabara tulikuwa tukitumia masaa zaidi ya 12 kufika hapa Dodoma, lakini kwa SGR tunatumia masaa 4 tu mpaka kufika hapa.
Brother, mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Yes.
Juma, mradi huu umekuwa na faida gani kwako?
Umekuwa na faida kubwa kwa sababu hela ya kukidhi mahitaji yako. Na kingine natupatia fursa nyingi tu kwa vijana kama
Una lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais ambaye analeta mradi kama hivi?
sisi, aongeze tu ajira ili zizidi kuwa nyingi kupitia huu mradi.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na baada ya maelezo haya sasa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ukatuanzishie safari yetu ya mizigo ya treni ya mizigo Dar es Salaam Dodoma. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, Waziri wa Uchukuzi, Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais, kuelekea katika imeandaliwa lengo la kuanzisha kuzindua safari za treni ya umeme wa mizigo kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Naomba vijana wa hamasa mumshangilie Mheshimiwa Rais na bendera zetu juu.
Kabisa. Kwanza tunakushukuru Waziri Ombe Mheshimiwa Naibu taratibu treni inayotumia umeme kati ya Dar es Salaam na Dodoma inayosafirisha treni hii ya Kwala kuelekea.